Yatima. Yatima ni yule hana uwezo, hata kama amefiwa na wazazi wote, lakini ni mtu mzima, ana uwezo, anaweza kujiweza, anaweza kupambana na maisha na akaendelea. Huyu sio yatima. Baba na mama wamekufa, sio yatima huyu. Kwa hiyo tunaposema ni mtoto, manake Yesu aliposema sitawaacha yatima, aha, manake kwamba bila Roho Mtakatifu huyu mtu ni mtoto. Yaani kiroho ni mtoto. Usijali sana ana ndevu, ana mvi. Unajua masuala ya kiroho yako tofauti sana. Tunaposema mtoto watu wanaweza akafikiri tu labda watoto watoto hao. Yuko mtu ni mzee anaonekana ni mkubwa, lakini kiroho ni mtoto. Alafu ni yatima. Yatima ni mtoto, hajakuwa, hajajiweza. Hey, kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Hebu tikisa mkono. Tuko pamoja, ubarikiwe. Kwa hiyo huyu ni yatima, hana Roho Mtakatifu. Yesu sasa, sitawaacha yatima. Aha. Na tumeona picha ya yatima yukoje. Sitawaacha yatima, nawaletea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huyu mtu ni yatima na ni mtoto, na mtoto hajiwezi. Ni mtoto lakini hana msaada wowote kiroho. Mtu anayepuuzia masuala ya Roho Mtakatifu, huyu mtu ni mtoto, mtoto lakini yatima. Maanake nini? Kuna mambo mengi hutayajua, kuna mambo mengi hutayaweza, matokeo yake utatapeliwa. Watoto ni rahisi sana kuwatapeli kwa sababu hawajui mambo mengi. Unaweza ukamwambia hata kama ameshika noti ya 10,000, leta hii noti, chukua tubadilishane na pipi. Wakati kumbe hiyo 10,000 angeweza kupata mfuko mzima wa pipi. Huu ni utapeli. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, kama Yesu alivyosema, tumesoma lile andiko kwenye wakati tunafanya maombi ile la kwamba ambayo imegusa juu ya amegusa juu ya kusalitiana na kuchukiana na kugombana, kwamba siku za mwisho kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Unaona? Watu ambao wanafanya vitu tu kini macho. Mungu tusaidie, utapeli umeongezeka sana. Utapeli huu uko mpaka kwenye makanisa. Lakini nisikilize, kitu nambari moja ni neno la Mungu. Tuseme wote, namba moja neno la Mungu. Kuna mistari pale tumeiacha pale kwenye sura 14, Yohana 14.
Yohana 14:23.
Endelea pale.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia si langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Ukimpenda Yesu unashika neno lake. Sema namba moja ni neno. Iko hivi, neno la Mungu ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya nini? Mafuta, maji, vitambaa, leso, ni zaidi. Wengine nimeshawachanganya sasa. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu linamfanya Yesu aje, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuja kukaa pale. Ndipo huyo mtu anakuwa dangerous. Hey, hebu simama. Mtazame jirani yako, mwambie mimi ni dangerous. Kama una neno la Mungu very dangerous. Manake Mungu yuko hapo, Roho Mtakatifu yuko hapo na Mwana yuko hapo. Haleluya! Lakini pia usibabaike. Nimesema neno ni namba moja, lakini pia Maji nayo ni dalili ya Roho Mtakatifu, Biblia imeonyesha, na mafuta nayo yanatajwa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Haya masuala ya vifaa vya upako pia usibabaike. Vifaa vya upako sio namba moja, lakini usifike mahali ukasema ni shetani. Sasa kifaa cha upako alichotumia Yesu kilikuwa hatari sana, aitumia mate. Kifaa cha upako cha Yesu aitumia mate. Alafu nimeona kwenye Biblia ni kama sehemu kama nne hivi, tatu au nne, ambazo Yesu alitumia mate. Mate yake akaponya, aliponya kiziwi, nini, bubu, kiziwi, lakini akamponya na kipofu tena. Kwa vipofu alifanya kama mara mbili. Ambayo leo ukatumia mate leo itakuwa story ya ajabu kweli. Ndio itakuwa habari ya mjini. Na wahubiri wasio na mahubiri ndio watapata hapo mahubiri yao. Mungu tusaidie. Hebu tuone Yesu alivyotumia mate. Ngoja tuangalie tu haraka haraka. Marko 7 mstari wa 33.
Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi.
Hebu anza 32.
Marko 7:32. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Akasema vizuri, masikio yakafunguka. Alitema mate, sijui aliyaweka kwenye chombo au alifanyaje, akamwekea kwenye ulimi.